Ni kwamba juzi umesoma matokeo ya form 4 na katika wale ambao walipata A, grade A ambayo ndio highest ni 1124. 800 kati ya hao wametoka shule mbili Kisii. Hatujui walighushi, hatujui waliiba, lakini watu wa 800 ambao ni asilimia 82 imetoka katika shule mbili tu za kutoka Kisii. Hata zile shule ambazo zinajulikana kama Alliance, Mangu, Lenana, Starehe, Maranda, zote hazikujulikana. Kwa hivyo tungependa kamati ya elimu, na swala hili litazungumziwa katika Senate, lakini kamati ya elimu ya kitaifa, kwa sababu education is not a devolved function. Kamati ya elimu ya bunge la kitaifa iangalie hiyo, kwa sababu watoto wetu sisi sio wajinga. Ama watoto wetu ni wajinga? Watoto wetu ni wajinga. Jambo la tatu, sisi hapa Likoni pia tuangalie shule zetu. Mheshimiwa Mishi amefanya kazi kubwa kujenga shule. Mheshimiwa mzee wetu Mahima pia alijenga shule hapa, lakini shule zetu nyingi hatuzisimamii sisi, na walimu maheadmaster wamekuwa wao ndio wafalme katika shule zile. Kwa hivyo twende katika shule zetu tuangalie matokeo yetu yako vipi. Kama matokeo si mazuri, tushirikiane na viongozi wetu tuyaboreshe, kwa sababu tutalia vipanga, tutalia uhalifu, tutalia kila kitu, lakini ikiwa shule zetu zinatuharibia watoto, sisi tutakuwa katika hasara. Mwalimu anapata mshahara na kwenda, yeye watoto wake anawasomesha shule nzuri, lakini hawajibiki kwa watoto wetu hapa Likoni ama Mombasa kwa jumla. Kwa hivyo sisi kama viongozi, na jambo hili tutawaita waheshimiwa wenzangu nyote kwamba tuje tuangalie masuala ya elimu, kwa sababu bila elimu hatutatoka katika umaskini.